Wahuthi wametoa taarifa mpya ambayo wanasema wametungua MQ-9 Reaper drone tena, yani ile ndege nyuki ya Marekani, ndege maarufu sana ile ya kushambulia ya MQ-9. Sasa SnS siku kadhaa nyuma huko tulikuripotia mafanikio yao ya kuweza kutungua ndege nyingine mbalimbali aina hiyo ya ndege ambazo zilikuwa sita. Sasa hivi wanasema wametungua nyingine ambayo inajumlisha kwenye zile ndege walizotungua zinakuwa saba, ambapo inasemekana wanafanikisha haya kwa kutumia silaha za Kisovieti, yani silaha za Urusi, makombola yale ya Kisovieti ya Urusi, imesemekana hivyo. Ambapo sasa mbali na hivyo pia Wahuthi inasemekana waliweza Jumapili hii waliweza kushambulia meli ambayo ilikuwa inabeba bendera ya Liberia, meli ya makontena, yani ya mizigo ambayo ilikuwa inapita huko katika guba ya Aden, yani Gulf of Aden, ambako ndiyo maeneo ya karibu na Wahuthi, na kuweza kupelekea meli hiyo kuharibiwa kiasi, ijapokuwa haikuzamishwa. Kwa ripoti zilizopo hapakuwa na majeruhi wala aliyefariki, lakini kulikuwa kuna uharibifu kidogo kwenye meli hii. Lakini kubwa zaidi limekuwa hili la shambulizi la hii ndege, hii drone, ambayo limepelekea drone hii kuweza kudondoka kabisa, na walitoa video kwa mujibu wa msemaji ambaye ni Brigadier General wa Wahuthi Yahya Saree. Katika taarifa hiyo ambayo alikuwa anasema alithibitisha kuweza kudondosha drone hii MQ-9 ambayo ilikuwa juu ikijaribu kufuatilia maeneo hayo ya Wahuthi juu katika eneo la Saada, yani katika jimbo la Saada, katika moja ya maeneo ambayo yako chini ya Wahuthi, ambayo sasa kwa mujibu wa yeye huyu Brigedia ya Jenerali Yahya Saree, msemaji wa jeshi la Wahuthi, anasema wameweza kuitungua na wakatoa video ambayo ilikuwa inamuonesha mtu ambaye yupo kwenye mabaki ya ndege hiyo ya uchunguzi ya MQ-9. Ndege drone hii au ndege nyuki hii ina thamani ya dola za Kimarekani milioni 30, ambayo unaweza kuona ni gharama kubwa sana, lakini zina uwezo wa kuruka mpaka umbali wa kilomita 15 kutoka ardhini. Umbali huo ambao kusema kweli macho ya kawaida ya binadamu hayawezi kuona kilomita 15 angani mbali kwa kitu kama hiki, lakini vitu hivi vinaonekana na mifumo ya rada. Kwa hiyo kuweza kuona tu peke yake, kuweza kudetect meli kama hii inahitaji teknolojia kubwa sana. Na ndege nyuki hii kwa Kiswahili MQ-9 ina uwezo wa kuvumilia masaa 24 ya kuwa angani pasina kuhitaji kushuka chini. Sifa nyingi sana tulishawahi kuzielezea huko nje, sifa za ndani zaidi za uwezo wa MQ-9 Reaper drone. Mbali na hivyo, ifahamike kwamba Wahuthi wamekuwa wakiendelea na mashambulio haya katika eneo hilo tangu mashambulizi yalivyoanza ya Israel alivyoingia Gaza, wenyewe wakawa wameendelea na mashambulizi haya, ambayo mashambulizi haya kusema kweli yamekuwa yana hasara kubwa sana kwa upande wa Marekani na washirika wake na kiujumla kibiashara ya dunia, ambapo ruti hiyo ni ruti ambayo inategemewa sana. Ruti hiyo ambayo Wahuthi wamekuwa wakiendesha haya mashambulizi ni ruti ambayo kusema kweli inategemewa sana kibiashara. Kwa hiyo yamekuwa ni mashambulizi ambayo yana hasara kubwa sana, na ni swala la kusubiri na kuona hizi sarakasi za Wahuthi au hizi vurugu za Wahuthi ambazo wamekuwa wakishambulia zitaelekea wapi. Wenyewe wanadai kwamba mpaka pale ambapo Israel atasitisha vita vya huko Gaza, wao ndio wataacha, wakisema kwamba wanawasaidia kaka zao huko Gaza ambako bila shaka ni Hamas ambao wanapigana na majeshi ya IDF.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.